The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. Costs of this application shall be in course. We grant leave for appeal, type proceedings and certified copies of this ruling to be availed to parties at cost or as it may be. We will mention this matter on 7th of November 2024 at 2 p.m. in the open court. This ruling shall forthwith be uploaded in the court tracking system. That is the ruling of the court.
Most obliged, my lord, and I have an
Much obliged, my lord. We want to take this opportunity to thank
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, habari zimepata kugonga vichwa vya habari na hivi sasa hatunaye Rigathi Gachagua kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, ilhali tunasubiri kuapishwa kwake Kithure Kindiki hapo kesho. Habari na vita vimekuwa vikisheheni ndani ya Milimani Law Court ambapo lawyers wake Rigathi Gachagua na wa serikali walionekana kumenyana ubabe wao na hatimaye maloya wa serikali wamepata kuibuka kidedea baada ya kubwaga maloya kama vile Elisha Ongoya na Njiru, lawyer Njiru. After kuwabwaga hivi sasa koti imeonekana kutoa uamuzi wake kuhusiana na njia na mwelekeo ambayo kesho itakuwa inaelekea na kuamrisha kana kwamba Kithure Kindiki apate kuapishwa kama naibu wa rais haraka iwezekanavyo. Lawyer kama vile Danstan Omari wamekuwa wakicomplain na kutoa malalamishi yao kuhusiana na the manner at which Kithure Kindiki alipata kuwa nominated kama the new deputy president, and it is evident that for now we don't have the IEBC, and lawama imekuwa ikiekelewa serikali ambapo inasemekana Ruto na wafuasi wake wa ndani kama vile Farouk Kibet wanaonekana walitamper na koti. Sauti za kutoka pale Milimani Law Court zinasema kana kwamba the three judge bench ambayo ilikuwa inaamua kesi dhidi ya Gachagua ilikuwa imelipwa kila mmoja milioni 1.5 ndiposa wapate kuangusha kesi yake Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kupitia lawyer wake Nderu, akina Paul Muite na Elisha Ongoya ameonekana kutoa maneno yao na kauli zao ambazo wanaonekana hawajaridhika na maamuzi ambayo wametolewa na koti ya pale Milimani Law Court na kutishia kana kwamba watakuwa wakisonga mbele katika mahakama ya upeo ambayo ni Supreme Court. Ikikumbukwa hivi majuzi rais wa pale Supreme Court ambaye ni Martha Koome alionekana kutoa cheche za maneno huku akieka kana kwamba wazi Farouk Kibet alionekana kutaka kumuonga na kumpa kima cha shilingi milioni 4 pesa taslim, ndiposa iwapo kesi yake Rigathi Gachagua itapita katika mahakama hiyo wapate kuiangusha. Ikikumbukwa hapa Milimani, Deputy CJ ambayo ni Philomena Mwilu, maloya wake kina Elisha Ongolo na Ndegwa Njiru walionekana kucomplain kana kwamba Philomena Mwilu alipata kuinterfere na the court proceedings na hakuwa na wajibu wowote kikatiba kupata kuteua majaji ambao aliwateua. Sijui kwa maoni yako utakuwa unadhani vipi? Naomba utupe maoni yako pale kwenye comment section na usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook unatupata kama Kenya Gossip Club, Instagram unatupata kama Rawboy KE, TikTok pia unatupata kama Rawboy KE. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe. Haya ndiyo maneno yaliyokuwa yakiendelea pale kotini hivi leo.
The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015 5/2024 are hereby discharged and or set aside. Costs of this application shall be in course. We grant leave for appeal, type proceedings and certified copies of this ruling to be availed to parties at cost or as it may be. We will mention this matter on 7th of November 2024 at 2 p.m. in the open court. This ruling shall forthwith be uploaded in the court tracking system. That is the ruling of the court.
Most obliged, my lord, and I have an
Much obliged, my lord. We want to take this opportunity to thank
I was just requesting for 5 minutes.
I'm on high demand, so I beg to leave the court. I'm going to deal with some other matters.
My lord, just a clarification whether Kituo cha Sheria was enjoined. Last time,
Your Lordship, this application is premised again on Article 3, the call upon every person to protect the Constitution. And as I pen off, it is all clear to us that nobody can deny, not this court, not myself, nobody can bury his head under the sand, that there is no IEBC. If Kithure Kindiki is to be sworn in tomorrow, what will be the import of swearing in a person who has not been verified and approved by the organ that is supposed to do so?
The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. Costs of this application shall be in course. We grant leave for appeal, type proceedings and certified copies of this ruling to be availed to parties at cost or as it may be. We will mention this matter on 7th of November 2024 at 2 p.m. in the open court. This ruling shall forthwith be uploaded in the court tracking system. That is the ruling of the court.
Most obliged, my lord, and I have an
Much obliged, my lord. We want to take this opportunity to thank
I was just requesting for 5 minutes.
I'm on high demand, so I beg to leave the court. I'm going to deal with some other matters.
My lord, just a clarification whether Kituo cha Sheria was enjoined. Last time,
Your Lordship, this application is premised again on Article 3, the call upon every person to protect the Constitution. And as I pen off, it is all clear to us that nobody can deny, not this court, not myself, nobody can bury his head under the sand, that there is no IEBC. If Kithure Kindiki is to be sworn in tomorrow, what will be the import of swearing in a person who has not been verified and approved by the organ that is supposed to do so?